Naam, uhali gani ndugu mtazamaji wa Swanga TV popote pale ulipo, karibu sana katika kipindi Maridhawa, kipindi cha michezo na burudani, kipindi ambacho huwa tunajadili masuala mbalimbali yanayohusiana na soka, kuanzia soka la Tanzania bara na nje ya Tanzania bara. Jina langu ni Hamza Shabani Lusambo, siko peke yangu bali niko na mchambuzi mahiri wa soka la Tanzania, si mwingine bali ni brother Shaban Mnali, na tuko hapa kwa ajili ya kujadili kinaga ubaga kuhusiana na mechi ambayo ilichezwa baina ya Yanga dhidi ya JS Kabylie, tukiangalia ni kwa namna gani Yanga aliweza kuonesha ukubwa wake na hatimaye kulazimisha sare dhidi ya mpinzani wake, na mwishowe tunamuona anakuwa nafasi ya pili baada ya Al Ahly kwa kuwa na pointi 4. Bwana Mnali, habari?
Salama kabisa ndugu Sambo. Kama ulivyotangulia kusema, jana tumeshuhudia mtanange ambao kwa kweli mi niseme tu tunavyoona grupu hili B mechi zake zote mbili yani ni hadhi ya nusu fainali ya klabu bingwa. Yani kwa kweli tunavyozungumzia hili ni grupu la kifo, yani la kifo kweli kweli. Kwa sababu kabisa, yani grupu B ni grupu la kifo kweli kweli, na mechi zake unatamani kuona, yani zinakupa hadhi sio ya hatua ya makundi, ni hatua ya nusu fainali au ama robo fainali.
Grupu la kifo, grupu B.
Ukiwa separate hawa watu ukawapeleka katika magrupu mengine, unaweza ukasema hao wote wana sifa ya kufika katika nusu fainali. Ndio hapo katika kundi moja. Kwa hiyo kwa kweli yani kupata pointi moja ugenini ina thamani kubwa sana, thamani kubwa sana.
Ni hatua kubwa sana ambayo
Kwanza tukiangalia, ukija kuangalia jana, wakubwa wote wamepata pointi moja wakiwa away.
Ndio.
Mamelodi amepata pointi moja, Ahly amepata pointi moja, Young Africa pia amepata pointi moja.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia hao wakubwa na wote hao walikuwa away, tena katika nchi ambazo zinakaribiana. Ahly alikuwa Morocco, lakini Mamelodi alikuwa pale pale Algiers akiwa na MC Alger, na Young Africa alikuwa katika mji wa Tizu. Kwa hiyo yani pointi moja ina thamani kubwa sana.
Naam, maneno ya utangulizi kutoka kwa mchambuzi wetu Shaban Mnali. Na wewe mtangazaji, moja kwa moja unaweza ukashiriki nasi katika mjadala huu kwa kulike, pia kucomment kwa kile ambacho unaona kuhusiana na mechi ambayo ilichezwa 28 Novemba pale katika uwanja wa Hassan El Ahmed kule nchini Algeria. Mnali, tuanzie kwanza Yanga kabla ya mchezo wa kwanza. Katika kumbukumbu zangu nakumbuka wachambuzi baada tu ya kutangazwa draw na kuonesha kwamba kundi B sasa yeye Yanga yuko na Waarabu, na Waarabu, ukizungumzia Waarabu katika soka la Afrika inajulikana Waarabu wana kitu gani. Yanga alibezwa sana na kuonekana kwamba anaondoka mapema mno, lakini tunakwenda kukiona kitu ambacho ni cha utofauti. Wewe kama mchambuzi wa masuala ya soka la Tanzania, Yanga aliyekuwa amekatiwa tamaa leo ndio anaonekana ana uwezo mkubwa na anaonekana anaweza kufika mbali kuliko mpinzani wake, yaani mtani wa jadi. Hii Yanga iliyozaliwa upya, sababu ni nini?
Kwanza nianze tu kutangulia kusema wakati tunaliona kwamba ni grupu la kifo, lakini leo hii mashabiki wa Yanga wanasema kwamba kifo wenyewe ndio Young Africans. Lakini kwa nikirudi katika muktadha wa swali lako la kuangalia kwamba namna gani Young Africa leo hii kile anachotuonyesha kimekuwa cha tofauti zaidi, na mpaka wachambuzi wamesema sasa tumeshageuka kuwa vinyonga. Mbona mwanzo tulikuwa tunakiona Young Africa la mtindo huu, lakini sasa hivi tunaiona Young Africa ya namna hii ambayo tunaiona. Lakini nikukumbushe na niwakumbushe watazamaji pia, wakati Young Africa inamwajiri kocha huyu alionaye sasa, rais wao walitamka kabisa kwamba mtaiona Young Africa ya tofauti kwenye hatua ya makundi, na tunashuhudia Young Africa ya tofauti katika hatua ya makundi. Kwa mimi nafikiri mzizi wa hili lote ni namna ya benchi la ufundi. Baada ya mabadiliko ya benchi la ufundi, Yanga imebadilika kabisa. Yanga imebadilika kabisa, na sisi wote tulikuwa hatuamini kwamba Yanga ni mbovu, lakini tulikuwa tunaamini namna wanavyo approach game zao, Build up yao au sio, namna benchi lao la ufundi walilonalo kwa wakati ule lilikuwa bado halikizi mahitaji ya Young Africans. Kwa hiyo tulikuwa tunaona kabisa wanakwenda kupotea. Wana wachezaji wazuri sana ambao quality ambayo kila mmoja walivyosajili kuongeza ubora wa kikosi chao na waliopo. Wana wachezaji wengi ambao ni X factor. Wana uwezo wa kubeba mechi na wakafanya maamuzi, lakini ilikuwa wote wanaonekana wako chini. Timu ilikuwa slow sana. Lakini ilivyokuja katika hatua ya makundi, mechi watu kila mtu alikatia tamaa ienda kucheza na FAR Rabat. Lakini kilichokuja kuonekana uwanjani na ndio kimeamsha morali hii. Ya hiki cha jana kilichofanyika ni kwa sababu ya ni mwendelezo tu wa kile ambacho walikifanya katika mechi ya kwanza. Kwa hiyo mimi naamini na wataendelea kuwa wanazidi kuboreka, kwa sababu kadri unavyokwenda mnazidi kuwa unajipanga zaidi. Hata tukikumbuka katika press, kocha alisema kwamba tulichocheza Zanzibar ni tofauti tunavyoenda kuapproach game ya kesho. Tumekuja hapa kushindana, tumekuja kutafuta matokeo, lazima tuondoke na matokeo. Tunajua JS Kabylie watajaza uwanja. Na mimi mara yangu ya tatu alikuwa anazungumza yeye mara yake ya tatu akiwepo katika ule uwanja. Na anajua namna mashabiki wao wanavyoipenda timu yao, lakini wanaupenda mpira na wao wapo pale kwa ajili ya kucheza mpira. Wapo kwa ajili ya kuwapa burudani, na kweli tumeiona burudani jana. Kwa hiyo tunachokiona hiki ni matokeo ya mabadiliko ya benchi la ufundi na approach zao na game plan ambao wanaingia nayo. Unaona kabisa sasa hivi Young Africa wanacheza kiushindani, wanacheza kikubwa kabisa. Tofauti hata na mimi naweza nikaitofautisha hata namna yalivyokuwa na approach game zao kimataifa misimu iliyopita. Sasa hivi wameokomavu, wanaonyesha kabisa kwamba kuna kitu nakitafuta. Na ile ya rais wao kusema kwamba lengo lao ni makundi, hapana. Yaani unaona kabisa kwamba wana lengo jingine kabisa. Yaani wana lengo la kufika mbali kabisa kupitia mashindano haya.
Ukizungumzia mechi ya jana ya Yanga dhidi ya JS Kabylie, game plan ya Yanga, ya kocha wa Yanga, unahisi ilikuwaje? Kulinda na kushambulia au yani ilikuwaje? Watazamaji, kwa faida ya watazamaji.
Kwanza mimi namsifu kocha. Kocha alifanya, mimi nilikuwa na kitu ambacho nilikuwa nakiwaza ndio kitu ambacho alikifanya. Akopi na kupesti kile ambacho amekifanya Zanzibar. Kuanzia kwenye kikosi alifanya machaguo yale yale. Na kulikuwa na build up ile ile. Mwanzoni alikuwa lazima acheze first half yote kuweza kutafuta matokeo. Na hasa alikuwa anatafuta apate ushindi. Lakini alivyorudi second half akaona kabisa hawa hawana cha kupoteza. Kipindi cha pili watakuwa wanakuja sasa wanashambulia kama nyuki ili waweze kupata matokeo ambao ni chanya kwao. Kwa hiyo alichofanya akawa ni kutengeneza timu hiyo compact zaidi katika kulinda na kushambulia kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ilikuwa jana vyote viwili amevifanya. Amefanya, kuna first half yote walikuwa wanapishana. Ile first half tulikuwa tunaona wote anaweza akafungwa muda wowote. Lakini timu ya Yanga imeendelea kuwa compact hasa katika backline yao ikiongozwa na golikipa wao Djigui Diarra. Wamfanya kazi kubwa sana. Na hata baadaye tulikuwa tunaona timu yote imeshuka, imekaa chini, imekuwa compact, wanawaacha wale jamaa wacheze, muona wanashambulia kwa muda.
Shukrani sana brother Mnali. Ndugu mtazamaji wa Swanga TV, ni uchambuzi yakinifu kuhusiana na mechi ya Yanga, mechi ambayo ilichezwa siku ya 28 Novemba baina ya Yanga dhidi ya JS Kabylie. Unaweza kuungana nasi kwa kulike, pia kwa comment, bila kusahau kusubscribe channel yetu ya Swanga TV. Mnali, maneno ya mtaani sasa hivi kwenye mitandao wanasema kiboko ya Waarabu ni Yanga. Kwa maana Mwarabu hawezi kufurukuta mbele ya Yanga. Ukweli huu ni useme huu ni ukweli?
Kwanza vilabu vya Algeria nafikiri hata wakati Young Africa na ripoti pale wanajua kwamba katika hali zile kwanza alishawahi kushinda. Kwa hiyo ilikuwa lazima iwape shida sana JS Kabylie kwamba wanaendaje kukutana na mpinzani ambaye ni mgumu na anaijua ardhi ya Algeria. Kwa hiyo imefikia hatua sasa hivi nakwambia ukiona kundi lako gumu basi mkaribishe tu Young Africa, ataweza kukupa matokeo, atakupa kile ambacho utarajii. Kwa hiyo tunachokiona sasa hivi ni maneno tu, lakini bado tuamini kwamba kundi bado ni gumu zaidi. Kundi ni gumu mno. Na kinachofanyika kwa Young Africa ni kutuonyesha sasa ukubwa wake katika level ya kimataifa. Lakini bado kundi ni gumu mno. Kwa hiyo hapa
Kwa sababu pia bado hajakutana na Al Ahly.
bado hajakutana na Al Ahly, lakini nilichokiona jana naona kabisa Naona kabisa na wakiendelea, kwa sababu tunazungumzia Januari hiyo, wakiendelea kuwa compact hivi wanavyokuwa na wakiendelea kuwa wanafanya build up yao vizuri, basi kuna kazi katika mechi ya Ahly na Young Africans. Kwa sababu sio mara yao ya kwanza vile vile kukutana, washakutana mara nyingi. Hapo wanaenda kucheza wakubwa kwa wakubwa. Nakumbuka watavocheza kule Misri na wanarudi naye Dar es Salaam. Kwa hiyo kazi itakuwepo. Na ndio mechi ambazo Young Africans anatakiwa azifanye, azicheze vizuri mechi zake ili aweze kupata, kwa sababu kwa mahesabu sasa hivi Young Africans anatafuta point 6, ashinde mechi mbili ili aweze qualify katika quarter final. Kwa hiyo ana mahesabu makubwa ili aweze kupata hizo point 6. Anapataje? Anaweza akaenda kukaba tena away kwa Ahly aweze kupata pointi 1. Akishindwa kupata pointi 1 ataporudi naye Dar es Salaam lazima ashinde. Ili aanze kuhesabu kwamba ana point 7 na asubiri mpinzani wake wa mwisho ambaye JS Kabylie atamalizana naye. Kumbuka ana faida ya kumaliza mechi akiwa nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo mahesabu yake yatakuwa yapo tayari. Je, na qualify nikishinda hii? Kwa hiyo itakuwa ni imempa yani hamasa zaidi ya kuweza kushinda mechi yake ya mwisho.
Kwa kumalizia, unaiona wapi Yanga ya sasa kuelekea robo fainali na fainali kwa ujumla?
Mi nafikiri kwanza tuamini Young Africans ina kikosi kizuri ambacho kinaweza kushindana katika eneo lolote, kiwanja chochote barani Afrika. Kwa hiyo hiyo ya kutuambia kwamba lengo ilikuwa ni makundi ilikuwa ni zuga tu ya kuonyesha kwamba tuone, tuamini kwamba lengo lao ni dogo zaidi vile ambavyo tofauti tunavyoifikiria. Lakini mimi naiona Young Africans iweze sio kuishia tu quarter final, ina uwezo wa kucheza mpaka semi final. Kwa hiyo naiona mbali zaidi ambapo ina nani. Lakini vile vile kwa hiki ambacho nakionyesha sasa hivi, aisee, nitakuwa wa mwisho kuwalaumu endapo hawata qualify kwenda quarter final. Kwa sababu mwanzoni wakati kundi hili linapangwa, kundi hili la kifo, watu waliamini kwamba Young Africans hataambulia chochote. The way anavyocheza katika ligi ya ndani, tunasema hataambulia chochote katika hili kundi. Lakini sasa hivi ana pointi 4. Na grupu limebaki kama lilivyopangwa katika siku wanapanga. Ahly juu, anafuatia Young Africans, anakuja FAR Rabat, anakuja JS.
Walisimama kidedea na kupata matokeo ya pointi 1, ambapo baada ya hapo akawa na pointi 4 zilizowapeleka kuwa wa pili baada ya Al Ahly. Jina langu ni Hamza Shabani Lusambo, nilikuwa na mchambuzi wangu Shaban Nali. Ni kuage mpaka wakati mwingine. Usahau kulike, kucomment, pia kusubscribe channel yako ya Swanga TV.
Ya Swanga TV.
Asante na
Asante na usiku mwema.
Swanga TV, sauti ya maisha.